Mbunge wa jimbo la Bukoba mjini ambaye pia ni naibu waziri wa nishati Steven Byabato amefika kwa Bibi Leokadia Samuel mwenye miaka 74 ambaye mwezi wa saba alifanya kitendo cha kishujaa baada ya kulazimika kuamka usiku wa manane na kuwasaidia kina mama kujifungua wakiwa nje ya geti la zahanati ya Kashai kwa madai kuwa wahudumu waligoma kuwafungulia. Baada ya kitendo hicho, watu mbalimbali walijitokeza kumsaidia, ambapo amemjengea nyumba mpya ya kuishi baada ya ile ya awali kuathiriwa na tetemeko la ardhi, ambapo mbunge huyu amepata nafasi ya kuizindua.
Hapa ni kata ya Kashai, Bukoba mjini, na kuna mama hapa ambaye aliwasaidia wakina mama wawili kujifungua, jambo ambalo halikutufurahisha katika jamii yetu, kwa sababu tunazo huduma za afya ambazo zinafaa kufanya kazi hiyo, lakini kuna mama ambayo yalitokea na ikabidi mama huyu atoe msaada. Nisingependa leo kuzungumza sana upande huo kwa sababu tumeshazungumza sana na tumetoa maelekezo, hatua zimechukuliwa. Nimeizungumza ili watu wajue tunaanzia wapi. Sasa baada ya jambo hilo kufanyika, watu wengi wameguswa, na katika kuguswa walitaka kumchangia mama pesa kidogo kumshukuru kwa wema aliyoufanya na jinsi alivyojitolea katika jamii. Lakini wengine tukashauri kwamba pengine mama akichangiwa 1000, 10,000, 20,000 haitakuwa ya msaada katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo wale viongozi wa kwenye kata hii, mheshimiwa diwani wa kata na mheshimiwa diwani wa viti maalum wanaotoka kwenye kata hii, wakatoa ushauri kwamba mama anaishi katika mazingira ambayo sio rafiki. Alipata tatizo la nyumba yake kuharibika, kwa hiyo angetamani aishi naye sehemu nzuri ili maisha yaweze kuendelea. Mama ni mtu mzima, umri wake zaidi ya miaka 70. Kwa hiyo basi wenzetu wanaotangaza kipindi cha Mchaka Mchaka katika redio iliyoko hapa Bukoba mjini inaitwa Kasibante FM Radio, wakaanzisha niseme move ya kuomba mama huyu achangiwe ili aweze kujengewa nyumba. Wamesimamia sana jambo hili kwa muda mrefu kidogo, miezi kama miwili mitatu, na leo imefikia sehemu ambako mama sasa amepata nyumba ina vyumba vitatu na iko vizuri, ina facility zote, ina vitu vyote vinavyohitajika, imepakwa rangi, imewekewa vigae, imewekewa umeme, ina maji. Wasamaria wema wameenda mbali zaidi wakampatia na furniture. Humo ndani kuna viti, kuna vitanda, kuna magodoro. Na sasa watu mbalimbali wamechanga michango mbalimbali, na mimi kama mwakilishi wa wananchi, na mimi pia nikaguswa kwa upande wangu, na mimi nikachanga niliyoyachanga. Sasa sio lazima nianze kuyasema hapa kwa sababu mmeshayasikia. Lakini mimi binafsi niliguswa sana, na niliguswa kwa sababu ya kujitolea kukubwa ambako alikufanya mama huyu. Na leo nimesema kufanyika kwa jambo hili hapa hakumaanishi kwamba sasa sisi kama viongozi tunafurahia wakunga wa jadi kuendelea kufanya kazi za kuwazalisha akina mama. Hatufurahi. Na kwa nini hatufurahi? Ni kwa sababu ni hatarishi sana wakina mama kufanya kazi hiyo na isifanyike katika vituo vyetu vya afya. Kwa sababu serikali ya Mama Samia imejihimu kuhakikisha vituo vya afya vipo, zahanati zipo kila mahala, watumishi wapo, madawa na vitendea kazi vingine vipo. Kwa hiyo tunatamani sana wakina mama washauriwe kufuata taratibu za kliniki na kufika katika facility hizo mapema ili waweze kupata huduma huko. Lakini kwa sababu mama huyu tayari alishafanya jambo hilo la kiutu zuri kabisa la kujivunia, na wote Bukoba mjini tumeguswa, basi tukaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo leo tumekabidhi hiyo nyumba na vilivyomo, lakini tumeongeza na vingine, ikiwa ni pamoja na bima ya afya, ikiwa ni pamoja na jiko na vitu kama hivyo. Lakini juu ya hilo mimi niliambiwa kwamba mama huyu alifuatwa na kijana wa bodaboda ili ampeleke kwenye kituo cha afya ambako wale wamama walipokuwa. Kwa hiyo nikamwambia wenzangu, sio vema tumshukuru mama, alafu kijana mwenzetu aliyejitolea ambaye alikuwa katika pitapita zake saa 9 usiku, saa 10 akaona kuna tatizo, akawaambia jamani, mimi namjua mama anaweza kutusaidia ili, akaja hapa akamfuata na kumpeleka. Mama akuuliza atalipwa shilingi ngapi, kijana akuuliza atalipwa shilingi ngapi. Tukasema naye ni vema tumshike mkono.
Tumpongeze, tumwambie asante kwa kujitolea huko, na hii iwe ni motisha kwa vijana wengine kufanya matendo ya kiutu kama hayo. Kwa hiyo tumekubaliana hapa, tumejichanga changa naye tutamnunulia pikipiki mpya ili aweze kufanya biashara yake ya bodaboda vizuri, kwa sababu pikipiki anayotumia ni ya mkataba na tumeambiwa hapa kwamba ni yatima na mzazi mmoja anamlea. Kwa hiyo ni vema akapata na yeye chanzo cha mapato cha kuweza kumhudumia mzazi wake. Na tumekubaliana pia kwamba vijana wenzetu hao wawili wa kituo cha redio hicho cha Kasibante na yenyewe tuwatafutie namna ya kuwashukuru. Tumekubaliana kama viongozi tutakaa tujadiliane, tuone namna ya kuambia asante kwa ubunifu ambao wamekuwa wakiufanya muda wote kwa kujitolea katika jamii, kwa sababu wamesimamia hili jambo kama ni jambo lao binafsi. Na washukuru nyie waandishi wa habari kwa kufanya coverage nzuri mwanzo mpaka leo. Tumekuwa tukiona matukio mbalimbali, fulani kapeleka kitu fulani, fulani kapeleka kitu fulani, fulani kapeleka kitu fulani. Imewatia hamasa na wengine ambao walikuwa hawajui kuweza kushiriki katika jambo hili. Kwa hiyo tunashukuru sana na Mungu awabariki sana.